Katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo ni tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2020, siku ya Jumamosi. Kanisa linaadhimisha Dominika ya 13 ya mwaka A wa Kanisa. Somo letu la leo linatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 19 aya ya 14 hadi aya ya 17, na dhamira kuu ni kuna muda wa kila jambo. Kwa Agano la Kale ni sheria inakotoka, kwa Agano Jipya ni neema ya Kristo. Karibuni tusikilize somo la Injili ya leo. Wanafunzi wake Yohane walimwendea Yesu wakasema, kwa nini sisi na Mafarisayo twafunga, bali wanafunzi wako hawafungi? Yesu akawaambia, walioalikwa harusini wawezaje kuomboleza muda bwana harusi ikiwapo pamoja nao? Lakini siku zitakuja watakapoondolewa bwana harusi, ndipo watakapofunga. Hakuna mtu atiaye kiraka cha nguo mpya katika vazi kuukuu, maana kile kilichotiwa huondoa kipande cha lile vazi, na pale alipotatuka huzidi. Wala watu hawatii divai mpya katika viriba vikuukuu, na kama wakitia, vile viriba hupasuka, divai ikamwagika, na viriba vikaharibika. Bali hutia divai mpya katika viriba vipya, vikahifadhika vyote. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, ninawaalika kutafakari neno la Mungu tuliosikia hivi punde. Leo ni siku ambayo kanisa linatualika kufunga, na katika kufunga Yesu mwenyewe anajidhihirisha ndani ya mioyo yetu. Kwa Wayahudi kufunga ilikuwa sheria au utaratibu waliojiwekea wenyewe kutokana na mila zao. Kumbe uwepo wa Yesu Kristo unakuja kuleta maana zaidi ya kufunga, ambayo inatubadilisha maisha ya zamani na kufuata maisha mapya ya Kristo. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, Injili ilivyosomwa hivi punde, Yesu akitumia mifano ambayo ni bwana harusi, kiraka cha nguo na viriba vikuukuu. Yesu anatumia mifano akihusianisha na maisha yetu ya kila siku, akimaanisha kwamba mosi, bwana harusi ni Yesu Kristo mwenyewe. Anatuambia kuwa watu wake hawana haja ya kufunga pindi yeye akiwa mwanzisha nyakati za kimasia, yaani nyakati za furaha. Pili, kiraka cha nguo na viriba vikuukuu ni mifano ihusuyo udhaifu katika mambo ya dini ya Kiyahudi mintrafu azimio la wokovu. Tatu, nguo mpya na divai mpya ni mfano wa hali mpya ya ufalme wa Mungu. Hali mpya ya ufalme wa Mungu haiwezi kutegemea mambo hafifu ya mpango wa kale, bali Yesu aweka yote upya katika ukamilifu pale anaposema, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Mathayo sura ya 5 aya 17. Ndugu wapendwa katika Kristo, ujio wa Yesu na Injili ndiyo divai mpya na lazima ipokelewe na mioyo yetu mipya. Injili ya leo inatuasa kuwa mosi, mioyo yetu iondokane na mila potofu katika jamii zetu kama vile uchawi, uasherati, wivi. Pili, Injili itubadilishe na misimamo mibaya tulionayo na kuturudisha katika imani ya Yesu Kristo. Swali la kujiuliza mimi na wewe, je, bado akili zetu na mioyo yetu inaendana na viriba vya zamani? Ikiwa leo ni Jumamosi, tumuombe Mama Maria atuombee kwa mwanawe Yesu Kristo ili tuweze kuvua utu wa kale, yaani mambo ya zamani, na kuvua utu mpya, mambo ya sasa, kwa kufuata mafundisho ya Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateli Evans Mlangwa wa Jimbo Katoliki la Iringa. Nasoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo katika Jimbo Kuu Katoliki la Songea mkoani Ruvuma. Nasoma mwaka wa kwanza teolojia. Tumsifu Yesu Kristo.